Hey guys, hope mko poa. Twendeni kwa kina Devla Chepkemoi, huyo msichana mwenye alikuwa ameugua cancer for a very long time. So this was today akipelekwa home for a night vigil. Hii ndio ilikuwa heshima yake from her family after despising her na kumwachilia for a very long time. This is another form of asking for forgiveness na ita make them wa reconcile na Devla. Indeed, Devla suffered a lot. Alikuwa anasaidiwa na outsiders. The family walikuwa washachoka na yeye because alikuwa ameugua for long. Anyway, may her soul rest in peace. Kwa sasa ni kwenda kwao. Most of the people hapa hawakuwa wakimjua, but they heard about her story through social media. Now they had to accompany her kumpeleka home, ndio atazikwa huko leo. This was too sad. It was so heartbreaking juu Devla alikuwa strong. She used to stay strong for herself na alikuwa na hope the doctors are doing the best to make her live long. Haikuwezekana na we lost her. May her soul rest in peace. Tunafaa kujifunza from huku that hatufai kukeep grudge. Mkikosana na mtu, mtu apologize, unafaa kumsamehea because you never know tomorrow. Tusikuwe watu wa kuhold grudges, tukue easy kusameheana. More so tukumbukane tukiwa hai because in this world we just live for a season. It's not a forever life. So tukiwa hai tukumbuke kusaidiana. Oh yeah, Devla. Yeah, so rest in peace, mama. Till we meet again.